Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ina utamaduni wa kuandaa mashindano mbalimbali kila mwaka kwa mujibu wa kalenda ya Chama cha Golf Tanzania, yani TGU, lakini pia tumekuwa tukiandaa mashindano ya ndani kwa mujibu wa kalenda yetu kama klabu ambayo tunayo nafasi hiyo pia kuandaa mashindano kwa mujibu wa kalenda yetu na kupata baraka kutoka TGU ama TLGU. Na kwa mwaka huu tulikuwa na shindano ambalo tulilifanya ambalo lilitufungulia mwaka, lakini sasa kwa mwaka huu tumekuja na shindano lingine ambalo linakuwa ni shindano letu la pili kufanyika katika klabu yetu ya golf ya Lugalo, ambayo shindano hili lenye lengo la kushindanisha vilabu vilivyopo ukanda wa Pwani. Ukanda wa Pwani nazungumzia Morogoro, Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa na club, tutakuwa na mashindano ambayo yatahusisha klabu tatu ambazo ni Dar es Salaam Gymkhana, Morogoro Gymkhana na sisi Lugalo Golf Club. Hili ni shindano ambalo klabu za golf za Dar es Salaam na Morogoro na sisi wenyeji Lugalo tutashindana na tayari klabu zote zimethibitisha kushiriki katika mashindano haya ambayo yana taswira ya kujenga mshikamano na ushirikiano miongoni mwa klabu zetu ambazo mbali na uchezaji wa gofu, lakini pia tumekuwa tukishirikiana katika shughuli mbalimbali ambazo zinatuhusisha wanachama katika vilabu hivi. Mwaka huu shindano linategemea kuwa na mandhari ya kipekee, na kama ambavyo umetambulishwa litafanyika tarehe 9 mwezi wa 3 kwa kuanzia maandalizi ya shindano lenyewe hadi sherehe na utoaji zawadi kwa klabu ambayo itaibuka na ushindi. Kwa sababu mashindano haya mshindi sio mtu mmoja mmoja, ni klabu. Kwa hiyo tunategemea kwamba mshindi atapata zawadi nzuri, lakini pia kutakuwa na ushindani mkubwa ambao utazifanya hizi klabu kweli kuonyesha kwamba klabu fulani ina uwezo mzuri kwenye uchezaji wa golf. Kwa napenda kwa namna ya pekee kuishukuru benki ya CRDB kwa mara ya pili kudhamini shindano hili, lakini pia nawashukuru TGU na TLGU kama nilivyosema hapo awali kwa kutupa nafasi katika kalenda zao za kufanya shindano hili, lakini pia niwashukuru klabu hizi tatu za Morogoro, Dar es Salaam Gymkhana na sisi klabu ya golf ya Lugalo kwa ushirikiano. Kwa kweli niseme mpaka hivi sasa maandalizi ni mazuri na wachezaji tayari wameshajiandikisha, na kama tunavyojua mashindano haya tutacheza pair ili kupata klabu itakayoshinda.
Mimi ninaitwa Meja Jafet Brown Masai, ni nahodha mchezo wa golf hapa TPDF Lugalo Golf Club. Niweze tu kueleza kiufundi mchezo huu utachezwaje. Ni shindano la siku moja tarehe 9 Machi 2024. Tunacheza mashindano yanaitwa ni match play, stroke play, hole by hole. Maana yake wachezaji wa klabu ya kwetu watacheza in pair. Yaani si shindano la mchezaji mmoja mmoja, watacheza in pair. Wachezaji wawili watashindana na wachezaji wawili kutoka klabu ingine. Na mashindano haya ni kushindana kwa kuchukua mashimo kwa kucheza vizuri katika shimo hilo. Kwa wachezaji wa gofu tunaposema match play, stroke play, wanakuwa wanaelewa tunazungumza ni aina gani ya ushindani. Kwa hiyo katika hivyo basi vilabu hivi vitatu itatokea klabu moja ambayo pea zake zimecheza vizuri na kuzishinda pea za vilabu vingine, na klabu hiyo ndio itakuwa ni klabu iliyoshinda. Tunachanganya hivyo wachezaji kutoka vilabu mbalimbali. Kama tulivyosema, nia yetu ni kukuza mahusiano ingawa tunashindana. Lakini ndani ya mashindano hayo kuna wachezaji mmoja mmoja ambao tumewaweka katika kategori mbalimbali. Kuna best assist, kuna best score player, wapo wachezaji wa individual mmoja mmoja atakayekuwa amecheza vizuri zaidi. Ziko zawadi za aina zote ambazo zinakubalika katika mashindano ya namna hii. Hii ni mara ya pili ambapo wenzetu benki ya CRDB wanadhamini mashindano haya. Mwaka jana tulikuwa vilabu viwili, lakini tunashukuru mwaka huu na wenzetu wa Morogoro Gymkhana wamekubali Kuungana nasi kuja kushindana. Kwa hiyo tunaamini baadaye siku zinavyozidi kwenda vilabu vingine vitakuja kushiriki nasi. Kwa hiyo tumekwisha kubaliana manahodha wa vilabu vyote vitatu aina, yani wanasema mode of play ya mfumo mzima wa mchezo utakavyokuwa. Kwa hiyo tunategemea kabisa wachezaji wanajiandaa katika vilabu vyao, na sisi Lugalo, mimi nikiwa nahodha klabu hii, tumejiandaa. Kwa hiyo tunategemea tuwe tuna pair 20 kwa kila klabu. Maana yake wachezaji 40, 40, 40 katika kila klabu wataingia huko kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo wachezaji watatajwa baadaye na klabu yake kwamba wewe utacheza na fulani, mtakwenda kushindana katika klabu na wachezaji fulani. Kwa hiyo manahodha wenzangu wanaandaa timu na sisi Lugalo tunaandaa timu, na wachezaji watakao kuwa wamebaki watacheza as individual player, ili baadaye tuje kwenye prize giving ceremony tufurahi kwa pamoja, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kushiriki mashindano haya ya gofu. Hivyo ndivyo ambavyo tunacheza. Draw au mpango wa mashindano itaanza asubuhi saa 1 kamili. Tunategemea hadi kufika saa 7 mchana basi wachezaji wote watakuwa wameingia viwanjani. Burudani mbalimbali zitakuwepo wakati wa ufungaji wa mashindano. Kama kawaida yetu Lugalo tunafahamiana vizuri. Tunaposema burudani tunamaanisha burudani.
Golf ni mchezo ambao unachezwa na rika lolote, unachezwa na jenda yoyote, jinsia yoyote, na unachezwa na uwezo wowote. Kwa hiyo, na ni mchezo ambao katika mchezo ambao mchezaji na mshangiliaji wote wanakuwa wamefanya mazoezi ni golf. So tunawaalika Watanzania wote kuja kukua hata au kujifunza mchezo huu. Ni wengi sana wanauliza kwenye mitandao yetu na tunapokutana, golf inachezwaje? Mbona tunahisi ni watu wa hali fulani tu? Hapana. Na uzuri Tanzania tuna kiwanja hichi ambacho ni cha jeshi, cha serikali. Kwa hiyo wote tunaalikwa kuja kuangalia mchezo huu unavyochezwa, ambao utajumuisha club tofauti, na kuhakikishia pia kwamba wanawake watashiriki kwa wingi sana kwenye mchezo huu, na hatupo nyuma kwa kweli kwenye mashindano yoyote yanapoitwa, na tuna ushindani mzuri sana. Kama mnavyojua, tuna timu ya taifa ambayo imeliwakilisha taifa kwa muda mrefu na kuleta ushindi mkubwa kwa muda mrefu sana. Kwa wanawake hatupo nyuma, na tunawakaribisha wanawake wote haswa kuja kushiriki kwa kuangalia hata wachezaji wanavyocheza.
Ndugu waandishi wa habari, viongozi meza kuu, nimeambiwa kuna Madam President hapa, habarini za asubuhi. Awali ya yote mimi nipende kumshukuru afya njema na kuwa hapa asubuhi ya leo, na niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu wa kuja kusikiliza jambo letu ambalo tunawaletea Watanzania. Awali ya yote pia nishukuru sana benki ya CRDB na management nzima kwa kukubali kwamba katika michezo ni jambo ambalo ni la msingi, ni jambo ambalo linaleta urafiki, linaleta undugu, lakini vile vile michezo ni ajira. Tunaona kwamba watu wengi sasa hivi wanaajiriwa katika vilabu vikubwa nchini, katika vilabu vikubwa katika dunia huko Marekani na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba michezo ni ajira na michezo ni sehemu ambayo inatakiwa kupewa kipaumbele kikubwa kama ambavyo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo ameipa kipaumbele.